Kama kuna watu wataiona mbingu kwa uaminifu, huyu mzee ni mmojawapo. Uaminifu ule wa maneno, uaminifu ule wa matendo. Nakumbuka tukiwa kwenye kikao cha bodi ya uongozi wa chuo, Profesa Moleli huko hapo unashughulika na taaluma, unajua. Profesa Ndanshau yuko hapo, unafahamu. Amepewa chuo mzee wa watu, idadi ya wanafunzi imepungua, hajafanya hata enrollment ya kwanza. Anakaa anaongea na sisi, anasema naweza kulipa madeni. Sisi tukajiuliza, huyu mzee anatoa hela wapi? Akasema hivi, idadi hii hii ya wanafunzi, ada hii hii inayolipwa inatosha. Since then hatukuwahi kuona tena wale watu wakija kututisha. Baba Askofu, ulipokuwa unahubiri nakiri mbele yako, kwenye eneo gumu kwenye uongozi ni kuiogopa fedha, uaminifu wa fedha. Hilo eneo ni gumu sana. Na ukiona mtu anaokoka kwenye hilo eneo ambalo Yuda alishindwa, pamoja na kukaa na neema ya Yesu alishindwa, mumuombee. Profesa, tunakushukuru sana. Tungekuwa kwenye rosta ile ile ya kudaiwa, ya kudaiwa, ya kutishwa, ya kuitwa, tusingeweza kufika hapa tulipo. Lakini kwa kuwa umekuwa ni kiongozi mzuri, na mimi nasema kabisa kiongozi mzuri, mwenye hofu ya Mungu, asiyekuwa na tamaa ya kitu chochote, naomba uje hapa mbele, sababu wewe Bwana umetuondolea kadhia yetu. Naomba tufunge macho tuombe. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante sana kwa ajili ya mtoto wako huyu Profesa Burton Mwamila. Tunayasema haya ndani ya mioyo yetu, ukijua hata lugha ya kusema hatuna. Lakini kumbe akina Yusufu waliosoma wapo Tanzania. Wale wenye roho ya Mungu na hofu ya Mungu wapo Tanzania. Na mmoja wapo ni mtoto wako aliyesimama hapa mbele yetu. Na kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwa mali ya kanisa ambayo ni mali yako Yesu Kristo, ninakuomba umlinde kwa jina lako, umbariki baraka zote, na siku zake za kuishi ziwe za furaha, za amani na mafanikio. Ukailinde na kuitunza na afya yake. Asante kwa kuwa kupitia yeye tunafundishwa uaminifu, si kwa mengi, lakini hata kwa vile vitu vichache ambavyo Mungu wetu umetukabidhi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye uliyemleta akiongoze chuo hiki. Na kwa kuwa anakiongoza chuo cha kwako Yesu Kristo, ninaomba uongoze pamoja naye, ukamsaidie katika maisha yake, ukaikumbuke na familia yake na nyumba yake, ukamtunze na ukamlinde. Na naomba kwa kuwa Baba umemkabidhi kuwa makamu mkuu wa chuo chetu hiki, cha Tumaini, cha Dar es Salaam Tumaini University, na yeye akitufikisha hapa tulipo sasa, pamoja na watumishi wenzake wote ofisini na watendakazi wote wa chuo hiki, ninaomba utembee pamoja nao, usafiri pamoja nao, uongoze pamoja nao, uwalinde na kuwafungulia milango ya baraka na kuwapa kila kitu wanachokuhitaji kwa ajili ya chuo hiki. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wataendelea kusimama katika uaminifu, na umetufundisha uaminifu ni mlango wa kuvikwa taji, ile taji ya uzima. Kama ulivyomwambia yule mtoto wako, ulikuwa mwaminifu kwa vichache, ninakukabidhi vingi, na ukampa ahadi ya kuurithi uzima wa milele. Ninaomba roho hii ya uaminifu katika kila kitu tunachopewa kusimamia ikaambukize watendaji kazi wote wa chuo hiki na vituo vya kanisa na watumishi wote wa kanisa. Asante Mungu kwa kuwa utaendelea kutupatia watumishi waaminifu wenye hofu ya Mungu watakaotunza chuo, vituo, asasi vyote vinavyoitwa kwa jina la kanisa. Naomba utuandalie na kutuinulia viongozi waaminifu wengi katikati yetu, ili siku wazee hawa watakapokuwa wamemaliza muda wao, kwa kuwa hawatafanya kazi milele, wale waaminifu walioandaliwa na wazee hawa waje waendelee kuongoza kwa uaminifu vituo vya kanisa na vituo vyote vya nchi yetu na asasi nyingine zote watakazotumwa huko. Najua uaminifu ni bidhaa adimu, lakini Yesu bado una watu wengi waaminifu. Naomba uwainue huko waliko, ili wanapoendelea kuandaliwa wawe viongozi wazuri mahali popote watakapotumwa kutumika. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake siku zote za maisha yako na mahali popote pale utakapokuwepo. Akupe uzee mwema, uzee wenye baraka, usiochosha mwili wala akili. Atunze na kulinda afya yako siku zako zote za kuishi. Na Mungu Baba aongeze siku zako za kuishi na miaka yako ya kuishi ikapate kuwa ya baraka, na wajukuu na watoto wako na vitukuu na vilembwe na vote vitakavyoitwa kwa jina lako viwe na roho ya uaminifu na moyo wa uaminifu kama wewe. Amen.